Tuweze kutoa tahadhari kwa mikoa ambayo iko jirani na maeneo hayo, tayari walishaanza zoezi, lakini tukasema nchi yetu ni kubwa, wananchi kila leo wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwingiliano wa watu katika kufanya biashara na majirani zetu, lakini na mikoa mbalimbali ni mkubwa. Kwa hiyo serikali kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaelekeza kwamba chanjo hii ifanyike kwa nchi nzima. Na leo tunazindua chanjo hii ambayo itafanyika kwa siku 5, siku 4 kuanzia leo tarehe 18. Kwa hiyo itaenda mpaka tarehe 21. Nichukue nafasi hii kama mkuu wa wilaya kwanza kabisa kuwapongeza nyinyi wote ambao mmeacha kazi zenu na kuchukua uamuzi wa kuwaleta watoto kuja kupata chanjo hii. Hichi mnachokifanya ni kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu na chochote ambacho kinaweza kikatokea. Na chanjo hii itafanyika kwa watoto wote bila kujali kwamba labda alikuwa amepata chanjo katika siku 2, 3 au lini, kwa sababu tuko kwenye kipindi hiki cha kampeni hii ya siku 4. Ni kwamba watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 wote watapata chanjo. Na mimi kupitia nyinyi ambao zoezi hili linafanyika kwa wilaya yetu yote, niwaombe sana nyinyi ambao leo mmebahatika kufika hapa na mmekutana na sisi pamoja na mganga mkuu wetu wa jiji, lakini na wataalamu hao wauguzi, lakini waratibu wa chanjo na maafisa mbalimbali wa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, nyinyi mkawe mabalozi wazuri. Tujiepushe na maneno yoyote au uongo wowote unaoweza kujitokeza labda kwa watu, kwa sababu saizi katika kipindi hiki cha utandawazi anaweza akatokea mwananchi yeyote kwa makusudi tu, kwa kutaka kuvuruga au kuharibu zoezi hili, akaja na maelezo yake au maneno yake, pengine kupotosha jambo hili zuri ambalo linafanyika. Lakini sisi ni wazazi, tunajua aidha unaweza ukawa sio ndugu yako, sio mwanafamilia yako, lakini umeshuhudia ambao wamekutana na adha ya ugonjwa wa kupooza, madhara yake na maadha ambao wanayapata. Kwa hiyo bora kinga kuliko tiba. Kwa hiyo jambo hili ni la msingi sana. Niombe nyinyi leo tutakapofanya zoezi hili, na mimi leo nitatoa ishara angalau tashuhudia kwa mtoto mmoja, nitamsaidia mzazi mmoja mbeba mtoto apate chanjo. Nyinyi mnapoondoka hapa mkawe mabalozi, muwasisitize wazazi wote, wanaume kwa wanawake. Maana yake nafurahi leo japokuwa nimeona akina mama wengi ndio mmeupiga mwingi, mpo akina mama, nyinyi ndio mmeacha shughuli zenu, mmebeba watoto, lakini hongera sana mzee. Na huyu jamaa naye itabidi tumsaidie kama bado, kwa sababu ni baba na ameacha jukumu. Hiki ndicho tunachokitafuta. Wazazi ni baba na mama. Maana ningeshangaa angalau huyu jamaa ametuokoa sisi akina baba. Maana nilikuwa nikiangalia hapa naona ni akina mama tu. Sasa nikasema ndugu zangu akina baba, mbona tunaangushana? Lakini na mimi niseme kwamba na mimi ninao watoto. Leo kwa sababu ilikuwa siku ya kwanza nimeamua nije, lakini na mimi kesho nitabeba wa kwangu kupeleka kwenye chama. Na huyu jamaa ametuhamasisha. Kwa hiyo na akina baba wenzangu ambao mko hapo, vijana wenzangu, tufanye hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnapoondoka leo mkawe mabalozi wema, si ndio? Tukawahamasishe majirani zetu wahakikishe katika kipindi cha siku hizi 4 tunalitekeleza hili. Unaweza ukaacha kwa kupuuzia, lakini ikitokea mtoto akapata ugonjwa wa polio, maana yake wewe kwa namna moja au nyingine utakuwa umemletea ulemavu usiotarajiwa mwanao, ambalo sio jambo zuri hata kidogo. Serikali imeamua kujitoa kugharamia, rais wetu amejitoa, ni kwa sababu ya kuwajali wananchi wake, na sisi wananchi ni lazima tumuunge mkono Mama Samia Suluhu oye! Sasa baada ya maneno machache hayo, niseme sasa niko tayari kuzindua chanjo hii na kazi iendelee. Asanteni sana.